Kwa hiyo tutakwenda next season kukamilisha miradi hii na kuiendeleza, kushinda ubingwa, kumalizia transformation, lakini na kuanza sasa ile miradi ya ujenzi wa viwanja. Sawa, hiyo miradi itakuja baada ya investors kuingia hapa, watakaa wakubwa watasema tunakwenda hivi. Mradi mnajua kuna watu wanazungumza vitu kidogo labda hawanielewi. Uwanja wa kawaida, uwanja wa mpira wa kawaida, maana kuna mmoja alinilaumu sasa, Yanga hawajui ile hela wanapeleka wapi. Tujue kuitafuta, tusijue pa kuipeleka. Wewe umerogwa. Yaani sisi tujue kuitafuta, tusijue pa kuipeleka au matumizi yake. Lakini kupanga ni kuchagua. Sisi hela ile ya ndugu zetu hatuipeleke kwenye uwanja, tumekuwa very clear, hatujamung'unya maneno. Na tumesema kwa nini uwanja wa mpira wa capacity ya watu 20,000 wa kawaida, usiwe na mbwembwe za kufunikwa mpaka juu na mambwembwe mengi, wa kawaida tu hauwezi kupungua less than 15 mpaka 20 million dollars. Nakwambieni mimi, ukipapatua sana utapeleka dola milioni 15 ambayo ni almost zaidi ya bilioni 30. Siwaongopei. Wanachama na washabiki wana mchango wao katika ujenzi wa viwanja, lakini ndugu zangu, miradi mikubwa lazima ifanywe na investors. Unataka kuwekeza kwenye club, weka hela, wacha kupiga piga maneno. Tunawakaribisha sana investors. Baada ya uchaguzi, kina Fredrick unagombea tena? Watakaoshinda watatuletea investors sahihi watakaoivusha Yanga pale tunapotaka.